Yes, kinachoendelea miongoni mwa wasanii wa muziki wa Bongo Flava right now ni kutunishiana misuli na kuoneshana ubabe kwamba mimi ni mkali kuliko wewe, mimi nina pesa nyingi kuliko wewe, mimi ninamiliki magari ya kifahari kuliko wewe, na mimi nina mashabiki wengi kuliko wewe, mimi ni zaidi yako, wewe sio level zangu. Na hii issue imedhihirika kwa baadhi ya wasanii kama kina Harmonize na Diamond Platnumz na hata Alikiba, japokuwa hii inaenda chini chini sana na inaenda kisirisiri sana na inaenda kimya kimya sana, kwa sababu wenyewe hawataki kuweka wazi bifu lililopo kati yao na mashindano makali yaliyopo kati yao na vita vya kila aina kila kukicha. Na hawa wasanii ni wasanii ambao kila mmoja anapambana ili aonekane kuwa yeye ndo namba moja. Na hii issue Harmonize mwenyewe ameliweka wazi na meneja wake, meneja Dingano, ameliweka wazi kuwa Harmonize sio level ya Diamond Platnumz, I mean Diamond Platnumz sio level ya Harmonize. Na Harmonize mwenyewe mara nyingi amelidhihirisha hili swala kwa kuonesha kuwa yeye anafanya show kubwa huko Marekani ama nchi za nje kama Australia, lakini hizo show Diamond Platnumz hajawahi kuzifanya katika hizo nchi za kizungu. So ni ukweli ambao kwa namna moja ama nyingine unaweza ukapimwa kwa kuangalia show za wasanii hawa wawili wakiwa katika nchi za kizungu kama Marekani na huko Australia. Hii issue ni issue ambayo haitakiwi iishie katika maneno. Hii vita ni vita ambavyo havitakiwi viishie kwenye maneno, vinatakiwa vipimwe kwa kuangalia popularity ya kila msanii katika nchi za nje na kuangalia performance yake na kuangalia ushawishi wake anapokuwa katika shows za nchi za nje. So Harmonize kwa namna moja ama nyingine ni msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye anapambana, ambaye anajituma zaidi, lakini hakatazwi kujiona kuwa yeye ni mkubwa kuliko Diamond Platnumz, na pia hawezi kuhukumiwa kwa hilo, kwa kuwa kila mtu ana uhuru wa kujiona yeye ni bora kuliko mwenzake kutokana na performance na quality ya kazi zake anazozifanya hasa katika kazi za wasanii wa muziki wa Bongo Flava. Na ikumbukwe kuwa hii vita imeanzia toka kipindi Harmonize amejitoa pale Wasafi, na Harmonize ameweza kufanya kazi chini ya Wasafi WCB Record Label kwa muda usiopungua miaka 3 mpaka pale ambapo amejitoa katika lebo hiyo na kwenda kuanzisha record label yake ya Konde Music Worldwide. Na toka hapo ndipo vita vya mashindano vilipoanza na vita vya kujiona kuwa yeye ni mkubwa kuliko mwenzake vilipoanza, na kila mmoja akiweza kujitamba kwa namna yake na kujiona kuwa yeye ni bora kuliko mwenzake. Of course ndio biashara, kwa sababu muziki ni biashara na ni ruhusa na ni uhuru wa kila mtu kutangaza biashara yake kwa kuona kama bidhaa yake ni bora kuliko ya mwenzake. So kama bado hujajiunga na channel yetu ya Bongo News TV, tafadhali ujiunge kwa kubonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili uweze kujionea video mpya pindi tutakapokuwekea. Bongo News TV, the best media.